Tuko live.
Mwenzio sipiganagi mwenyewe, ninapiganiwa na Baba. Mwenzio sipiganagi mwenyewe, ninapiganiwa na Baba.
BMTV Online Channel.
Naitwa Amon Mwakalukwa, mwimbaji wa nyimbo za Injili nchini Tanzania, Afrika na ulimwengu kwa ujumla. Lakini niko hapa BMTV kwa ajili ya kuwa up to date. Yani ili uwe hapa lazima uwe update, kwa sababu ni kampuni ambayo inajitahidi kutuletea habari motomoto za kitaifa, kimataifa, pamoja na habari binafsi za waimbaji kama hivi ambavyo unaniona.
Kuna mazingira unayapitia, lakini mbingu zimeamua, lakini Mungu ameamua. Kila kilichokuwa kimefungwa kinakwenda kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Walioharibu kibali chako mwaka uliopita, kibali chako kinatengenezeka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Walioharibu CV zako mwaka uliopita, CV zako zinarudi.
Naam, mengi yaliongelewa sana na baba yetu Bishop John Kasambala alimaarufu kama Bukuku. Unajua watumishi wa Mungu wanapata changamoto za hapa na pale, hususa pale ambapo wanajaribu kuwaelewesha watu ili waweze kujua njia kuu. Yaani wewe unaona mtu kapotea na yeye anaona wewe umepotea, unayemuelewesha. Kwa hiyo ni jambo kubwa ambalo linafanyika katika huku Bunju. Jambo kubwa sana ambalo linafanyika katika kanisa la Pentekoste la Mlima wa Bwana. Naam. Lakini wakati huo huo pia na mengi ambayo yalifanyika pale, kama vile ambavyo unaona baba jana amefunguka sana kwamba wewe ambaye unaona sisi tunapotea, ipo siku utakuja kujuta ile siku ambayo imefika mwisho kabisa. Ndo nakumbuka jamani, hivi mimi ningekuwa najua kama ingekuwa hivi, ningefuata njia kuu na haya yote nisingepata. Lakini mwisho wa siku nakuja kukumbuka nafasi imeshaisha. Watu wanasema unakumbuka shuka kumekucha.
Haleluya, haleluya, haleluya. Bado biashara yako itachomoza, bado kibali chako kitatokeza, maana walioitwa na Bwana habari yao haijawahi kuharibika, kibali chao hakijawahi kufutika kwa jina la Yesu Kristo. Huu ni mwanzo wa mwaka. Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Waliosema ufiki mbali, umefika wakati ambao utawauliza, utasema na hapa ni wapi? Wale waliosema ufiki mbali, kwa jina la Bwana wa majeshi unakwenda kufika mbali. Neema ya Bwana iwe pamoja na wewe, baraka za Bwana ziwe pamoja na wewe. Haleluya, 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 haleluya.
Naitwa BM kutoka Mizuka TV, lakini wakati huo huo pia nikirusha matangazo hapa na pale, pembeni Obadia namuona pale anacheza kweli kweli kama vile ambavyo Mungu anashuka kwenye sifa. Naona jambo linafanyika kweli kweli. Lakini awali ya yote ni kuwapongeza hawa watumishi wa Mungu, kwa kweli wanasifu na kuabudu katika roho na kweli kama hivi ambavyo natazama. Hebu sasa tuangalie, hebu tazama ambavyo vile ambavyo wanasifu na kuabudu. Unajua kuna jambo ambalo unaweza ukajiuliza, Je, Mungu unaweza ukampa kitu wewe kwa yote aliyokutendea?
Kuja kutuchukua.
Nini utampa? Lakini hawa wamejua kwamba Mungu anapenda nyimbo za sifa, hivyo ambavyo unaona wanaimba na kuabudu ili Mungu aweze kushuka kwenye sifa. Twende hapo.
Zamani zile nilipokuwa sijaokoka, nilitenda mambo mengi ya ajabu kwa waganga. Mimi nilikwenda nikakabidhiwa mikoba yote, eti niwe na mimi mganga nisaidie familia yangu. Siku moja katika harakati zangu za kufikia lengo hilo, nilisikia
Yesu wasapoti hata kwa kupunga mikono basi pale ulipo.
Ni maisha magumu, Mungu atakuinua mama. Umezoewa sana mitaani, Mungu atakusaidia. Inawezekana wewe mjane, unatia huruma maisha magumu, mume wako alikufa zamani.
BMTV Online Channel.
Naitwa Amon Mwakalukwa, mwimbaji wa nyimbo za Injili nchini Tanzania, Afrika na ulimwengu kwa ujumla. Lakini niko hapa BMTV kwa ajili ya kuwa up to date. Yani ili uwe hapa lazima uwe update kwa sababu ni kampuni ambayo inajitahidi kutuletea habari motomoto za kitaifa, kimataifa pamoja na habari binafsi za waimbaji kama hivi ambavyo unaniona.